Jana tumeshuhudia big matches katika ligi mbalimbali duniani. Tukianza kuangazia EPL, English Premier League, kulikuwa na michezo miwili ambapo kulikuwa na mchezo kati ya Tottenham Hotspur dhidi ya Aston Villa. Tottenham Hotspur waliibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Aston Villa, huku Manchester United wakikipiga na Chelsea, mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Ni mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Manchester United wakitangulia kupata goli la kwanza kupitia mkwaju wa penalty uliopigwa na Bruno Fernandes katika dakika 70 ya mchezo. Dakika 4 baadaye, dakika 74, Moises Caicedo, kiungo wa klabu ya Chelsea, anaisawazishia Chelsea na dashboard inasoma 1-1. Mpaka mpira unamalizika Manchester United 1 Chelsea 1. Tukirudi NBC Premier League, kulikuwa na mchezo kati ya Tanzania Prison dhidi ya Ken Gold. Tanzania Prison waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Huko Spain, La Liga Santander, kulikuwa na mchezo kati ya Atletico de Madrid dhidi ya Las Palmas. Atletico Madrid waliibuka na ushindi wa goli 2-0, huku Barcelona wakikipiga na Espanyol. Barcelona waliibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Espanyol. Sevilla dhidi ya Real Sociedad. Real Sociedad waliibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Sevilla. Athletic Club Bilbao dhidi ya Real Betis, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. German Bundesliga ilichezwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza kati ya Freiburg dhidi ya Mainz. Freiburg dhidi ya Mainz ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Mgladbach dhidi ya Werder Bremen. Mgladbach waliibuka na ushindi wa goli 4-1. Huko Italia, Serie A, kulikuwa na michezo kadha wa kadha. Ilipigwa mechi kati ya Napoli dhidi ya Atalanta. Atalanta waliibuka na ushindi wa goli 3-0. Torino dhidi ya Fiorentina. Fiorentina waliibuka na ushindi wa goli 1-0, huku Hellas Verona dhidi ya Roma. Hellas Verona waliibuka na ushindi wa goli 3-2. Inter Milan dhidi ya Venezia. Inter Milan waliibuka na ushindi wa goli 1-0. France Ligue 1, huko kulikuwa na mchezo kati ya Toulouse dhidi ya Reims. Toulouse waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Auxerre dhidi ya Rennes. Auxerre waliibuka na ushindi wa goli 4-0. Le Havre dhidi ya Montpellier. Le Havre waliibuka na ushindi wa goli 1-0, huku Nantes dhidi ya Marseille. Marseille wakiibuka na ushindi wa goli 2-1. Hayo ni matokeo ya baadhi ya big matches katika ligi mbalimbali duniani. Ni matokeo gani yalikufurahisha hapo siku ya jana? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.